Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunakualika Jumatatu nzuri kabisa katika kipindi cha magazetini mchana huu wa leo. Langu jina naitwa Imani Michael. Karibu tuyachambue na kuyatazama yale yaliyoandikwa kunako magazeti yaliyotufikia hapa studioni. Nikuambie tu kwamba kesho itakuwa ni siku ya Jumanne na kutakuwa na ibada kubwa sana itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Rabil Akio pale ukumbini. Pengine mtazamaji unajiuliza ukumbi uko wapi? Ukumbi unapatikana Arusha, Maji ya Chai, katika kituo kinachofahamika kwa jina la Sabato. Utafika tu pale kuanzia majira saa 4. Kumbuka kwamba pia hii ni wiki ya kuzibua visima kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu Prophet Rabil Akio kutokea Jumamosi kwamba wiki hii iliyoanzia leo Jumatatu itakuwa ni wiki ya kuzibua visima, na kesho kutakuwa na ibada kubwa sana, sio ya kukosa hiyo mtazamaji. Lakini baadaye majira jioni tutakuwa hapa na mtumishi wa Mungu na atakwenda kueleza yale mengi yatakayojiri siku ya kesho. Moja kwa moja tuanze kuchambua magazeti, na mkononi mwangu kama unavyotazama kupitia skrini yako mtazamaji, nimelikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyokolezwa na wino mweusi, habari inasema Rais Samia ataka mabadiliko utendaji, ataki maelekezo kutoka juu, awatimua DC Dead Mtwara, marasi waagizwa biashara zifungwe. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Habari Leo, na katika habari picha anaonekana amiri jeshi mkuu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna habari inasema Mpango akerwa migogoro ya ndoa ongezeko talaka, ni katika ukurasa wa pili. Kumbuka tu kwamba juzi mtumishi wa Mungu Prophet Rabil Akio mtazamaji alitoka kuhitimisha kongamano ama ibada kubwa ya siku tatu ya ukombozi na urejesho wa ndoa na baraka za familia. Sasa hapa tunaambiwa makamu wa rais Dr. Mpango akerwa na migogoro ya ndoa. Lakini kuna habari inasema uwekezaji afya ya akili kuokoa mabilioni ya dola, ni katika ukurasa wa 12 mtazamaji. Na kabla sijaliweka kando, katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema vijana 763 BBT kukabidhiwa mashamba kesho. Kesho siku ya Jumanne, vijana kutokea BBT 763 wanatarajiwa kukabidhiwa viwanja. Naliweka kando gazeti hilo, kisha nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, lakini wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa na JKT siku 30. Lakini TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5, ni mamlaka ya. Naliweka kando mtazamaji gazeti hilo la Nipashe, kisha nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema serikali ya wakabidhi rungu ma-RC marasi. Lakini kuna habari inasema Rais Dr. Mwinyi azindua ujenzi kituo cha Kizimkazi. Lakini kuna habari inasema serikali ya dhibiti kupanda kwa dola, ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari Tanzania Israel kukuza ujuzi wa vijana. Lakini Samia akarabati kanisa la Membe kwa milioni 100. Lakini PPPPA ya ifutia zabuni kampuni ya SA. Lakini kuna habari inasema siri ya takata inavyogeuka kuwa nishati mbadala, ni katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Naliweka kando mtazamaji, kisha nalikamata gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele kuna habari inasema aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu chungu. Lakini kuna habari inasema Samia aweka ma-RC kitanzini. Lakini kiini tiba ya migongano ya wateule wake vyatajwa. Lakini kuna habari inasema mila ya kumaliza msiba mwiba kwa wajane, ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema UVCCM yalia na mikopo ya 10% kwa vijana wanawake. Habari hiyo mtazamaji inapatikana kunako ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwananchi. Lakini nikiliweka kando na likamata gazeti la mwisho, gazeti Ambalo linaandika habari mbalimbali za michezo na burudani. Ukurasa mbele kuna habari anasema beki Simba kule Yanga, kuna watu awataja Pacome, Maxi na Aziz Ki, ni katika ukurasa wa pili gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari inasema Onana Malone hakuna kulala, Simbuda afunguka. Simbu ni nani? Basi katika ukurasa wa mbele gazeti hili. Lakini JKT Queens hao fainali CECAFA ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji. Na kufikia hapo niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini Jumatatu ya leo. Tukutane baadaye katika kipindi cha Meza Huru hapa katika kujadili mambo mengi yaliyojiri kunako ibada ya siku 3 iliyotamatika juzi Jumamosi, ibada ya urejesho wa ndoa, baraka za familia na kutokomeza ushoga. Lakini kumbuka baadaye pia tutakuwa na kipindi maalum na mtumishi wa Mungu Prophet Rabili Akio kuhusiana na ukaribisho wa siku ya kesho pale ibadani. Hii ni